Serikali inasema kuwa imepiga hatua kubwa katika kupigania haki za walio wachache kupitia uanzishwaji wa afisi ya walio wachache na waliotengwa ndani ya afisi ya Rais.
Katibu wa Idara ya Kukuza Uwekezaji Abubakar Hassan anasema kujitolea kwa Kenya kuheshimu haki za watu kutoka jamii za wachache ni ushahidi wa msimamo wa nchi hii kuhusu ushirikishwaji na heshima kwa haki na ustawi wa jamii za walio wachache.
Abubakar alikuwa akizungumza na kituo cha KBC Channel 1.
Siku ya kimataifa ya kuadhimisha haki za walio wachache itasherekewa nchini Kenya kwa mara ya kwanza tangu ilipotangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka wa 1992 na itatumika kama jukwaa la kuonesha mshikamano wa kitaifa na kimataifa katika juhudi za kutetea haki zao.
First of all, our constitution. We passed a constitution which recognizes the minority, that they need to be respected, they need to be protected, they need to be promoted. And one of our national values in the constitution, it's about protecting the minority and the marginalized community.
Abubakar amesema kuteuliwa kwake kusingewezekana kama si kwa sera ya serikali ya ushirikishaji.
And I come from a community called Bajuni community. It's in Lamu County. Lamu County is an archipelago of 65 islands, and most of the Bajuni communities settled in some of those islands. So myself, I'm the first Bajuni ever in the Kenyan history to be the principal secretary of the Ruto's administration. It is focusing on mainstreaming and integrating the minorities in the governance and leadership role.
Serikali ina matumaini kuwa haja ya uwakilishaji mwema pamoja na kuwepo kwa huduma muhimu huenda ukaimarika baadaye.
This government, this administration, in July 2023, President Ruto has established a specialized unit under the executive office of the president just to focus on minority. So this unit will soon come up with a task force which will develop the policy on minority.
Abubakar amesema vituo vya viwanda katika kila kaunti vitabuni nafasi za kiuchumi hasa kwa jamii zilizotengwa.
We are building industrial parks, agricultural industrial park in each county. So this is also an opportunity to mainstream minorities into the economic space.
Kenya itaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya walio wachache mnamo tarehe 18 Disemba katika ukumbi wa Bomas. Doreen Arange, Dira ya Magwiji.